Na mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Online TV, pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakukaribisha katika ibada ngome ya Yesu Kristo pale Kimara Temboni siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Karibu uweze kuchota baraka, karibu uweze kufunguliwa katika maisha yako. Niko na Captain Kizinga, shabiki lialia wa klabu ya Yanga. Kubwa kabisa ni kuelekea katika mchezo mmoja ambao umebakia kuweza kuitamatisha ligi ya NBC Premier League, lakini pia tutagusia kuhusiana na mabomu ambayo Yanga wameanza kuyatengeneza kuelekea katika msimu unaokuja. Bana Captain, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu alhamdulillah. Kwa salama.
Mambo yako vizuri kabisa.
Ya, mambo yako vizuri. Tunamshukuru Mungu ametujalia kuamka salama safi.
Imebaki moja ya mwisho.
Ya, imebaki moja ya mwisho na inshallah kwa uwezo wa Mungu tunamuomba ya Rabbi jalia twende tukahitimishe mchezo wetu hapo kesho ili tuweze kuwa mabingwa.
Umeshaandaa miwani yako?
Miwani ipo, nimeagiza tayari. Miwani inakuja, Okello Day, mtapendeza kweli kweli. Yaani wewe shabiki, wewe mwanachama unaitamani kumuona kapteni siku ya kesho, twende tukutane klabuni pale. Zitatoka gari msafara takriban gari 120 kuelekea Mbweni. Je, Mbweni kuna eneo la kuwazuia Young Africans tusipaki magari yetu? Hakika itakuwa ni kazi kweli kweli kwa wanajeshi wa kutoka pale Mbweni kuhakikisha wanahakikisha wana Young Africans tunakuwa kwenye sehemu safi na salama. Mimi nawaamini na nawakubali sana wanajeshi. Wanajeshi wakiamua, kapteni kaa hapa, paki gari yako hapa na kaa. Kaa hapa Baraka Yanga na gari yako, utakuwa unaangalia mpira kwenye simu. Kaa hapa, anakaa. Hawana baya. Watatulinda vizuri sana wana Yanga. Na asikae mtu nyumbani. Yaani kama unajijua wewe ni Yanga kweli, siku ya kesho unakaaje nyumbani goma liko uwanjani?
Yanga mmesema mtavaa miwani, lakini JKT wanasema hamtaamini macho yenu, kwa maana ya kwamba hiyo miwani mliovaa itafikia muda mtaivua tu.
Sasa macho ya kwetu sisi tusiamini vipi na wakati ndio ametufanya tumeona kwa kipindi chote hichi cha ligi yote. Yaani kwamba tusije tukaona kwa wao, wao nani? Eh? Wewe JKT we nani?
Wamejipanga?
Wajipange kwa sababu tunajua. Mimi ni washauri tu JKT. Ushauri wangu ni mdogo sana. Wako wakina Karabaka pale, wachezaji wazuri sana na wachezaji Karabaka, hebu sema na wanao hapo. Tuziko taarifa tunasikia washikaji wametia mzigo wa maana. Kuleni hizo fedha wanangu.
Washikaji gani?
Yaani nasikia kabisa mnyama katia hela nyingi kwa kina Karabaka, sijui kina nani tena wale wachezaji waliopita kwake. Wametia hela. Mimi nikwambia Karabaka, sema na wanao. Kama wametia mzigo kama tunavyosikia sijui milioni 100, nyinyi lambeni tu wanangu, sisi wenyewe kesho tunakuja kuwatia hela. Yaani JKT hawajawahi kufurika au kufuru house kwenye mechi aina yoyote hata dabi. Kwa mechi ambao watakuwa wanacheza kesho, sisi tunakwenda kuwajaza hela JKT. Yaani hakuna mwana Yanga ambaye atabaki. Gate collection tutakayokwenda kuitia pale Meja Jenerali wataingiza fedha nyingi mno. Mimi naamini mkuu wa majeshi atakwenda kufurahi kwa fedha ambazo wananchi tutakwenda kutia pale. Tuambie tu JKT, pesa mlizoahidiwa kuleni wanangu, alafu kesho acheni sisi tuwaweke fresh tu. Hawa watu wamewatieni hela, kuleni, msiogope, kwani mliwaomba? Na sisi tunakuja kukutieni hela gate collection, tunakuja kuingia tena, tutakuwa tuko fulu. Gari 120 zinatoka klabuni pale zinaelekea Meja Jenerali kwa ajili ya kuchukua kombe letu, sio? Umeelewa? Na mimi nitumie nafasi kuambia bodi ya ligi na bodi ya ligi na TFF katika kuratibu mpango wa kesho, mimi niwaombe ipatikane helikopta moja au hata ikipatikana gari ambayo inaweza ikatembea kwa muda wa dakika 30, 20 au 10 kutoka KMC mpaka Meja Jenerali siku ya kesho. Kama itapatikana helikopta itakuwa imelifunga lile kombe la NBC, halafu ikawa inazengea zengea maeneo ya KMC pale wakati Simba anaongoza goli 3, basi lile kombe liko maeneo yale. Bwana, wanalizengea zengea pale, basi watu wa Simba wanalitamani, wanaliangalia namna hii linavyozunguka pale angani namna hii. Halafu wakati huo bado dakika 10 mchezo kumalizika, Yanga anaongoza goli 2 kafunga Okello, basi lile kombe linatoka pale moja kwa moja mpaka Mbweni. Pap! Sisi tunalipokea hilo.
Inauma hiyo. Kwa nini umewaza hivyo mwanangu?
Mara unamuona Ahmed Ally analiangalia, wewe jamaa ndo unaondoka. Kombe ndo hilo linaondoka. Kombe la NBC, narudia tena, ni kombe ambalo halina muungano, halina ushirikiano wa aina yoyote.
Kombe la NBC ni kombe moja tu ambalo mwenye mamlaka nalo ni Young Africans. Sio, umeelewa? Kombe la Muungano ni kombe la nini hilo? La watu walioungana, si ndio? Hilo amelichukua Simba. Kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana, takriban timu 30 si 200 zile, si umeelewa? 60 na ni kombe la kushirikiana lile. Lile atalichukua Azam. Lakini kombe la NBC halina mshirika. Only one kombe. Ni kombe la Young Africans tu. Sisi ndio wenye mamlaka.
Lakini wanasema haijaisha mpaka iishe.
Nani anasema?
Simba
Ana mchezo na sisi? Ana mchezo na sisi?
anategemea kwa JKT.
Moja kati ya vitu ambavyo wamekosea kwenye maisha yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu dua aina mbili. Yaani unakuwa mchawi wewe na unamuomba mema wewe Mungu. Yaani unakwenda kumuelekea Mungu, ya Rabi, Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie sisi Simba tushinde mechi zetu zote za leo. Tushinde mechi zetu zote zilizoko mbele yetu. Lakini ya Rabi hapo hapo tunaomba Young Africans afungwe apoteze. Kuna dua ya namna hiyo. Yaani Mungu unamuomba kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu, alafu unaenda kutia na unafiki humo humo. Yaani akupe wewe tu, wengine asiwape.
Kwa hiyo Yanga mnasemaje, imeisha hiyo?
Sisi tunaombaga dua moja tu, ya Rabbi tujalie tushinde mechi zetu zote basi.
Au mpate sare?
Sisi tunachohitaji ni ushindi.
Si mechi ya mwisho?
Mechi ya mwisho tukipata sare ubingwa wetu, tukishinda ubingwa wetu. Yes. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima tuende kwa kishindo. Lazima tuwaambie wana Young Africans, hautakiwi kubaki nyumbani. Ukibaki nyumbani aibu utaona wewe. Yaani wale wote ambao tumekuwa tukipiga paredi la kutosha, wale wote tuliokutana msimu uliomalizika katika maeneo ya Msimbazi pale tukawatupia jagi, naomba mjitokeze kwa wingi, twende Meja Jenerali. Ziko taarifa nimezisikia, wako mashabiki wa Simba watakao tusindikiza sisi pale Meja Jenerali kwa ajili ya kwenda kutusapoti sisi kuchukua ubingwa. Niwapongeze sana, akiwemo rafiki yangu sana sana Mandala, akiwemo mzee wa Saruti kaniambia kabisa Mikoi Kisugu atakuwepo Meja Jenerali kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans tunachukua ubingwa. Sio, umeelewa? Hao wote ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo. Tunda mwanadada atakuwepo pale. Sio, umeelewa? Tunda Mlutu atakuwepo pale.
Wamekwambia au Kizinga?
Lightness wa Simba atakuwepo pale. Wote wameniambia kesho nataka kuja kuona je, kombe linatua hapo au litakwenda KMC. Nikamwambia acha tamaa, nenda kaiangalie Simba yako. Akasema hapana.
Sawa, nilikuwa nataka kuonyeshe picha moja hii kutoka kwenye ukurasa wa JKT Tanzania. Umeiona?
Naiona.
Umeona hapo Mjeda anamvuta nani?
Sioni Mjeda kumvuta mtu, ila naona tu anavuta nini hiyo, ni kama mnyama wewe. Mdudu sijui. Sawa, kama ana kazi na mdudu atamvuta mdudu.
Pembeni kuna nini hapo?
Hapa pembeni naona maandishi mengi mengi. Last dance sijui anaongea. Yes, alafu anavuta nini hiyo?
Huu chura huu.
Chura. Sawa, kama kazi yao ni kuvuta vyura watavuta.
Alafu mbele ya chura hapo kuna kombe.
Kuna kombe. Kombe la nini hili?
Hili kombe si ndo la ligi amemaanisha.
Au la Muungano ile aliyochukua Simba? Kwa sababu Yanga sisi NBC hawana kombe la hivi. Hey. NBC hawana kombe la hivi. Hebu nenda kwenye ukurasa wa NBC afu uonyeshe kombe lenyewe lilivyo. Hawana hata ubunifu. Huyu admin afanye hata kazi wamtimue. Yaani huyu anashindwa kazi na Bamnyogode.
Kwa hiyo amepuyanga.
Amepuyanga. Hana ubunifu. Angalia Bamnyogode anavyofanya. Angalia admin wa Mashujaa namna gani anavyofanya. Eh bwana, soko linavyozungumza namna gani, mambo safi tu. Wewe unaweka chura, hiyo chura haya. Wewe unaenda kucheza na chura. Hawa watoto ndo mwisho wa siku tunawapa moment, ndo hao hapo kwa kina Chebwedo. Wewe ukuona mtu anakuja kudhalilika dakika za mwisho. Niwaambie wachezaji, unapokuwa unaelekea kucheza mchezo na Young Africans, usijimalize, usinene ukamala. Mwisho wa siku Young Africans pale kwenye idara ya habari na watu hatari. Wakina Wile watu hatari. Si umeelewa? Hey, wakina Move Vibe watu hatari. Umeelewa? Hao ni watu ambao watakuchukua if moment hapo waanze kulalamika. Si umeelewa? Hey.
Bana, ikitokea maiti imemng'ang'ania muoshaji, JKT amekupiga wewe, amekupasua, alafu kule Yanga, Simba kashinda dhidi ya KMC, matokeo mtayapokeaje?
Yaani ikitokea, mimi sina imani kama itatokea kwa sababu ya namna ambavyo Young Africans tuna timu bora, tuna timu ambayo inaweza kukupiga msako muda wote na ikapata matokeo.
Ikitokea.
Tunao wachezaji wazuri. Sisi tunajua michezo ambayo imefanyika. Si umeelewa? Na tuwaambie tu wana Young Africans, maandalizi yaendelee mpaka sasa hivi. Tunajua walichokifanya kwa sababu mechi ya mwisho wamecheza pale. Umeelewa?
Mechi ya mwisho wamecheza pale. Madudu waliokwenda kuyabandika pale, kuyaweka pale, sisi tunajua. Hakuna mdudu yoyote utakayemweka uwanjani akamzuia Young Africans. Sawa? Hayo majini mnakwenda kuyatia Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya kuizuia Young Africans ichukue ubingwa. Hayo majini yenyewe yanaishabikia Yanga. Wewe unaenda kutia jini Subiani. Jini Subiani mwenyewe akimwangalia Okello anatii saluti, anafanya hivi. Naam, Allan Okello all the way from Uganda. Star boy, nenda kafunge baba yangu. Hawezi kuzuia kitu chochote. Hasa wewe nani unakwenda kutia vitu gani mule? Eh?
Sasa tuzungumzie pia kuhusiana na kesho tutaamua nani bingwa, lakini pia kesho tutaamua nani mfungaji bora wa ligi. Magoli 14 kwa magoli 15 dhidi ya Feisal Feitoto Allan Okello.
Mimi kwenye ufungaji bora akipata Fei, mimi mwanangu, ndugu yangu, ni miongoni mwa wachezaji na uwapenda kwelikweli. Ile ni familia yetu wana Yanga. Hata aende wapi Faisal, bado ni familia yetu wana Yanga. Mimi najua mapenzi ya Fei kwa Yanga. Sio, umeelewa? Waarabu wanasema man ahabba shay'in min dhikri, yani upendo wa kweli utauona kutoka moyoni mtu akiwa anataja taja kitu au anazungumza. Sio, umeelewa? Fei mimi namshuhudia mechi moja tunacheza pale Benjamin Mkapa anadondosha machozi, sisi tunafungwa na Kagera. Mchezaji pekee ambaye amelia Young Africans kwa sababu ya kufungwa Yanga ni Faisal. Nenda kafuatilie. Sio, umeelewa? Enzi hizo hapo kina Mukoko Tonombe. Mapenzi yake Fei kwa Yanga ni makubwa. Kwa hiyo akichukua yeye mimi nitasema asante Mungu, ni familia imechukua. Akichukua Allan Okello, Starboy all the way from Uganda, bado ni familia yetu. Hey. Lakini naamini mpaka kufikia mwisho mimi nitasimama kwenye msimamo wangu ule ule. MVP wa ligi ya NBC 25-26 ni Diarra.
Kwa sababu zipi?
Kama wanahitaji kutenda haki wampatie Diarra MVP.
Kwa sababu zipi?
Moja kati ya vitu ambavyo watu hawaangalia, waangalie kwenye eneo la goalkeeper. Si umeelewa? Leo hii tunakwenda kutangaza ubingwa siku ya kesho inshallah kwa uwezo wa Mungu. Ambaye atakuwa ametupatia ubingwa ule ni Diarra. Wewe unakataa, unabisha. Tumemfunga JKT tunachukua kwa ubingwa. Nani atakuwa shujaa wa Young Africans kama sio Diarra? Diarra V1 na TRL wakina Chabwedo wale Arusha pale. Tulikuwa tunakufa dakika za mwisho. Wewe shahidi.
Anaikataa
Anaikataa. Kama lingeingia goli saa hizi Simba si bingwa. Young Africans tunacheza na Mbeya City mechi ya kwanza. Diarra anageuka kuwa shujaa wa Young Africans dakika za mwisho. Mbeya City wanaenda kutuweka chuma. Diarra anasema la hasha. Sio, umeelewa? Anakuwa kama malaika. Unajua malaika? Malaika mara nyingi huwa wanatumia mbawa zile. Yaani Diarra yuko chini anainuka, anatumia mkono mmoja anainuka, anafanya service pale. Anapiga ule mpira kwa kofi unaenda mpaka katikati kule, baba yule sio ananywa vyuma yule. Sio, umeelewa? Sisi hao anatuokoa. Young Africans dhidi ya Simba pale New Amani. Innocent Yaula kama sikusahau anamkatalia V1 hapa na hapa. Tulikuwa tunakufa ile pale Zanzibar. Alama 9 zote ameokoa yeye. Yaani ukiachana na alama 9 ambazo wametunyima marefali, alama 9 ameokoa Diarra. Si umeelewa? Kwa hiyo huyu ndio MVP. Kama tutakuwa tumeuchukua ubingwa kesho inshallah, huyu anatakiwa kuwa MVP na anatakiwa kuwa MVP wa mfano wa kuigwa. Hajawahi kuwa MVP kwenye ligi yetu goalkeeper. Sasa kwa nini usimpe yule pale kama ameweza kufanya saves za namna hiyo? Na ndio goalkeeper ambaye ana clean sheet nyingi, ndio goalkeeper ambaye amefungwa magoli machache. Yaani ana kila sifa za kuwa mchezaji bora. Usiangalie tu golini, nani amefunga, nani amepiga pasi nyingi, mwangalie na Diarra anavyotuliza timu. Yaani Afrika ukimwacha Diarra kuwa goalkeeper namba 1 barani Afrika, anayefuata ni yule goalkeeper wa Mamelodi Sundowns Williams ambaye amefungwa goli jana South Africa.
William.
Yule ndo anafuata kwa kutuliza timu, unaangalia. Yaani kama apigi kumbe anapiga, anakuangalia wewe jicho fulani hivi kama la makengeza. Unatokea huku unataka kufuata mpira, anakuangalia huku, anaangalia macho yake, anaangalia huku na huku hivi. Ukitaka kufikia pale ndo anaachia pasi. Na akipiga pasi mkaa, tunaita pasi lula, inafika. Wewe hujawahi kuona goalkeeper ambaye ana jicho la kupiga pasi na kwenda kwa mtu na inafika? Nani anaweza? Sio, umeelewa? Yeah.
Bana, tulimuona Aziz Ki, ndio kusema kwamba Yanga tayari imeshaanza usajili wa msimu ujao.
Mali ya kwetu ile. Ogopa matapeli.
Na uliniambia hapa siku moja
Mali ya kwetu ile, Aziz Ki yule bana hawezi kuishi mbali na Yanga. Arudi tu baba wa watu. Hey.
katikati ya Azizi kushoto, pembeni huko Okello.
Bado kuna vyuma vikishuka, mimi nakwambia wallahi nakwapia. Kama mnyama atakuwa ameshindwa kulichukua kombe hili, asubiri tena miaka mingine mbele huko, engineer aondoke, GSM aondoke, ndo anaweza akaja kulichukua kombe. Dada Deki. Yaani wewe kweli kabisa. Na mimi nitumie nafasi hii, Beka, tafadhali. GSM tunamhitaji tena kwenye mechi ya kesho. GSM anakuja kwenye mechi ya TRA.
Alafu wewe unategemea TRA amfunge Yanga. Chobwedo akimwangalia GSM kule anajishika kiuno, ah baba upo kumbe. Ah, watu wanachukua mali wanaondoka. Kwa hiyo tunamuomba GSM kwenye mchezo wa kesho tunahitaji tena Rolls Royce ije ipaki pale Meja Jenerali. Tena mlinzi wa kuilinda Rolls Royce awe Baraka Yanga.
Awe Baraka Yanga.
Hey, kwa sababu zikafungiwa.
Kwa nini awe?
Tunamuomba GSM tuletee gari Rolls Royce kwa mara ya tatu tuione. Tumeiona pale siku ya kusaini mkataba wa uwanja. Tukaiona Rolls Royce imekuja KMC. Watu wa Simba wanataka waishikishike hivi, sijui na kwamba tuwakata makofi. Si umeelewa? Rolls Royce tunahitaji tena kesho wakati tunabeba ubingwa. Ili lile kombe likichukuliwa liende likaweka pale juu pale kwenye Rolls Royce pap. Kuna kadude kale kanashuka chini pap. Kakipanda hivi kanashuka na kombe. Wakati huo Baraka Yanga analinda pale gari ya bosi. Usisogee atakuua. Unamjua Baraka, unamsikia?
Bwana, shukrani.
Asante sana.